Kusema tu ukweli, hata mimi sikufurahia vile jana Kalonzo alifanyiwa. Sikufurahia kabisa. Juu kama tunaongea ukweli, watu ni ukweli waliita Kalonzo watermelon, lakini Kalonzo alikuanga watermelon ya baba. Mimi unajua Tom Daktari hajai kwa mfani kwangu. Mi hata naonaga huyo mtu ni fefa anakuanga nayo, lakini nilimsikia akiongea jana nikajua huyo mtu pia ilimuuma. Unajua Wakamba wengi sana na kwa tu realistic, kura zao zilikuanga za Rao na walikuwa naona Rao na Kalonzo wanafurahi. Sijaiona Tom Daktari amekasirika hivyo. Actually jana ndo nimeona Tom Daktari because saa hii Tom Daktari ameanza kuongea vitu zinahusu Rao na ni vitu za maana. Kalonzo alikuwa rafiki ya Raila mbaya, tusemeni tu ukweli. Hata watu wengi wale waliongea jana hawakufight na Raila kwa ground kama Kalonzo Musyoka. Wakamba saa hii hata hawana raha. Wakamba wengi wangeulizwa, yani hata yani Rao angepitishwa pia hapo tu Machakos, because Wakamba pia walipenda Rao sana. Sikui tribal, nasema tu ukweli. Unajua hizi ni fact. Unajua nani Kalonzo alisimama na Rao, beste yake mbaya. Nyinyi mnakumbuka ile election hii ya juzi tu, hata mtu mwingine, hata mimi nilikuwa nafikiria mtu ule ataambiwa asimame na baba ni Kalonzo, na vile walichagua Martha, nilijua Kalonzo atajama, nilijua huyu mzee hata support hii team. Lakini tuongeeni ukweli, Kalonzo alisupport hiyo team, alisema ni baba na mama. Yaani kwa watu wote wale wamesaidia baba kupigana ni Kalonzo. Tear gas Kalonzo amepigwa, kwenda kotini Kalonzo ameenda. Yaani hadi watu walikuwa naambia Kalonzo uko na chance ya kukuwa president kushinda baba. Juu baba alikasiwa. Kalonzo lakini alisikia tu baba, akasema nitakaa nyuma ya baba, vile baba atasema ndo nitafanya. Ni sad juu God forbid ingekuwa tusemee kitu imefanyikia Kalonzo na baba yuko, ule mtu angekuwa kwa position poa kuongea juu ya Kalonzo ingekuwa baba. Tuongeeni ukweli, hao watu kisiasa wametembea pamoja sana. I hope leo Kisumu Kalonzo atapatiwa chance. Nilimsikia akiongea manze hadi nikamwonea huruma, nilisikia vibaya, sikufurahia. I hope kama hata leo Kisumu vile hata hapo watu bado wana viubodi, if hatapatiwa chance hapo Kisumu, Bondo kesho Kalonzo aongee. Tuongeeni tu kweli. Kuna watu wengine wanaongea na kusema ukweli hawajapigana na Rao sana. Kuna watu wengine wamepigana na Rao, sawa, walikuwa timu ya Rao, lakini hawakuwa ma die hard politically. Hakuna mtu tunaweza compare ule ametembea na baba, amekuwa die hard wa baba, baba akisema hivi anafanya. Because hata hiyo watermelon Kalonzo alianza kuitwa because ako hivi, lakini baba akisema hivi Kalonzo anarudi kwa baba. Ako hivi, baba akimwambia ni hivi anarudi. Si ndo akaanza kuitwa watermelon because anasema hivi, lakini baba akimwambia Kalonzo mtu mzima amekuwa leader hizo miaka zote, ni mtu ako na akili timamu, lakini alikuwa na tii baba kushinda kila mtu. Hata Martha, tusema tu kweli, Martha amesimama na baba saa ya campaign tu hii juzi. Huwezi pimanisha Martha na Kalonzo, lakini Kalonzo alisema ah, sawa baba, unataka Martha, sawa, tucheze na Martha. Na hata after hapo, mimi by the way, mimi nilikuwa najua kitu moja, sahii Kalonzo ataongea ongea wafanye fanye nini, lakini ikifika saa ile campaign imekaribia hivi, moto kama pasi, baba aseme Kalonzo tunaenda hivi, nilikuwa najua lazima Kalonzo atafuata baba, Yaani kuna watu wengine wanasemaga ama politicians wanakujaga wanaongea kwa kamera, lakini wakienda nyuma ya tent ni mabeste mbaya. Mi yani wale watu nilikuwa sure hawa ni mafriends. Hata Kalonzo akimrushia maneno ati oh, baba ameturuka. Yani watu hata vile hii handshake ya Ruto na Raila ilifanyika, of course hawa walikuwa na complain, lakini nilikuwa najua watu niko sure wanaongea ni Kalonzo na baba. Yani hiyo tusidanganyane. Sawa, politics ni dirty game, au watu watakuja waseme nani, sijui wewe uko hivi, wewe uko hivi, lakini wakikutana kwa hizo ma setting zao za kibosi wanakaa pamoja wanaongea. So tukiambia na ukweli bila kudanganyana, Kalonzo na baba real friends. Au yani hata nilikuwa najua Kalonzo akiongea juu ya Kasongo akisema oh sijui nini nini nini, oh sijui nini nini, nilikuwa najua tu jioni labda hata anapigia baba namwambia unaona, sijui hii vile nimefanya, sijui umeona, because nilisikia story ingine poa sana ati baba alikutana na Kimani Ichung'wah sijui Mombasa. Baba akaenda akamapproach akamwambia Kimani Ichung'wah sijui nini, I heard what you said about me, keep it up. Umeona video za baba, si mtu wa grudge, yani wewe ongea anabambika tu. Na mmesikia baba ndo politician peke yake, hajaipeleka mtu yoyote kotini, hajaisu mtu. Watu mlikuwa mnaona huko wakimtukana kwa internet, mambo ya kutai, lakini baba tu alikuwa tu sawa. Maizo masilo yetu zikatokea, baba tu alikuwa anaangalia anacheka. Yani kusema ukweli, hiyo ndo kitu watu wanafaa kulearn from baba, spirit ya kusamea. Because hebu niambie na labda hata utapata ndo maana baba ameishi hizo miaka mingi, because baba angeamua kuweka magraji hizo vitu zote, si angekufa mapema sana. Kwa zile vitu tu watu washamwambia hiyo yani vitu zile zote. Unye mwenyewe alitoka X, mlisikia akisema alikuwa anaamka naangalia nani wameongea hivi, sijui nani amesema hivi, anapigiana simu, umeona vile nani amesema, hadi akatoka. Baba hajaitoka X, hajaitoka Instagram, anakuanga tu na anaona na anafurahia every time. Ni sad vile walifanyia Kalonzo. Wampatie kesho chance. Kalonzo anaweza tuambia story poa ile hatujui ya baba, ile itachangamsha watu roho. Unajua, because kuna hizo mastori saa ile msee amededi, mtu anasema by the way, kuna siku fulani. Kalonzo anaweza tuambia kitu safi sana, kitu ya kiPDJ, apatie masupporters wa baba motisha. Hiyo ndo point yangu. Kalonzo anaweza sema kitu fiti sana, masupporters wa baba usikie tu motisha imerudi, yani tunasikia fiti eh. I hope nangoja mimi tuko on, tunangoja kuona kama hii ya leo na kesho atapatiwa, but tafadhalini committee msikubali tu iende hivyo bila Kalonzo kupatiwa chance. Hiyo ndo ombi langu kama sauti ya ground.